Bana, ikiwa leo ni April 1, 2022, jina langu ni Erasto Mashauri, hapa ni EMTV. Karibu kwenye magazeti ya leo, tukusomee habari zote zilizoandikwa kwenye magazeti ya Tanzania leo, habari kubwa za magazeti ya Tanzania leo, ikiwa ni April 1, 2022. Mambo vipi?
Poa, za asubuhi.
Uko fresh kabisa?
Safi.
Unajua tuko salama, au sio?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Okay. Yeah, bana, moja kati ya vitu ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti mengi ya leo April 1 ni kuhusiana na issue ya aliyekuwa mwanachama wa muda mrefu wa zamani wa CCM Bernard Membe kurudi CCM, unajua eh?
Najua.
Yeah, sasa
Nimeona hapa. Nimeona ndo habari hizo, yani katika magazeti yote karibia.
Hiyo ndo habari ambayo
Yani imeandikwa kila gazeti leo.
yes.
Ni habari kubwa sana.
Ndio. Yeah, lakini pia habari nyingine ni kuhusiana na Mangula kujivua. Unamfahamu Mangula? Hawa ni moja kati ya wazee ambao nafikiri yes, wameanza, yani ukizungumzia CCM basi ni lazima wataje wazee kama hao.
Wa CCM. Ndio.
Yeah, ni muda mrefu sana. Unaona bwana. Sawa, so tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu imeandikwa wamerudi I say. Ni Kinana apitishwa kuwania makamu mwenyekiti CCM, Mangula aking'atuka. Membe arejeshewa wanachama, mabadiliko ya katiba kufanyika hii leo. Tamu chungu matumizi ya tiketi mtandao hii leo. Jinsi ya kujilinda na saratani ya shingo ya kizazi. Katika gazeti la Mwananchi habari zote hizi zimeandikwa. Na kisa cha Mrema kutimliwa uwaziri kuwania rais, Samia apangua mawaziri watatu. Naona hii pangua pangua bado inaendelea pia.
Hii bado inaendelea. Naona mama anaendelea na pangua pangua kama ilivyokuwa zamani. Watu wanatoka tu. Wanaitwa wengine wenye uelewa.
Ndio. Okay. Sawa. Gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Habari Leo linasema mabadiliko CCM, kurekebisha katiba, kudhibiti rushwa, kuongeza ufanisi. Kinana amrithi Mangula, Membe asamehewa. Habari kamili unaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo.
Okay.
Utekelezaji anwani za makazi wafikia 67%. Ukurasa wa 3 utapata habari hiyo ya utekelezaji unaofikiwa. Wateule wakae chonjo makali ya Rais Samia. Kama tulivyosema kwenye gazeti lililopita la Mwananchi, mambo bado yanaendelea. Watu wateule.
Wateule wakae chonjo. So hapo maana yake ni kwamba mambo yanaweza kubadilika anytime. Okay.
Haya, watoto wajawazito 909 warudi shuleni.
Watoto.
Yaani wale watoto ambao walijifungua wakiwa shuleni, walipata ujauzito wakiwa shuleni, wanatakiwa warudi tena shule baada ya kujifungua.
Okay.
Kama unaikumbuka hii habari Mama Samia alisema.
So wanarudi kwa hapo ni wazazi tena ndio wanaenda kusoma.
Yaani hapo ni wazazi. Sasa hapo usishangae mtu yuko darasani afu anaitwa mama fulani naomba peni. Yaani wewe usishangae.
I see. Ni bahati mbaya lakini inatokea.
Inatokea na ndio maana Mama Samia akasema wasikae tu nyumbani, pengine bado wana ndoto wengine za kumaliza, kwa akaamua kuwarudisha tena shule.
Okay.
Katika gazeti la Nipashe, Kinana Membe waibua mjadala. Barua tatu za chochea msamaha CCM. Wataalamu wa siasa wakuna vichwa. Habari kamili utaipata ukurasa wa 2. Watumishi hewa walipwa mamilioni. Waziri acharuka. Habari kamili utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe.
Okay.
Hukumu kesi za Sabaya mwezi ujao. Wafuasi wa Zumaridi wataka kudhaminiwa. Mwinyi awapa siri viongozi wa siasa utatuzi wa changamoto. Serikali, kifo cha Profesa Ngoi pigo nchini.
Yeah, yes, hii ni moja kati ya tukio ambalo watu wengi limewagusa kutokana na kifo cha profesa huyu.
Profesa wa Mzumbe. Ni kweli.
Na Vile ambavyo ilitokea ilikuwa ni ajali na alikuwa anaenda kwenye kikao, so ikatokea ajali, gari yake yeye na dereva wake pamoja waliangukiwa na container na ndo ikasababisha kifo chake yeye na dereva wake.
Ndio.
So ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi vimewagusa sana kutokana na kifo chake.
Sana sana.
Lakini katika gazeti la Majira wao wameandika habari kubwa, Membe arudi kundini CCM, Kinana apeta. Unajua neki yamrudisha wanachama, Mangula ang'atuka, Kinana kuchukua mikoba, macho masikio ya wana CCM Dodoma leo.
Ndio.
Hukumu nyingine ya Sabaya Mei 31. Neema yanukia wakazi wa bonde la Msimbazi. Ni neema gani? Habari kamili ipo ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Bweni la wasichana Mashewa la zinduliwa. Mashewa ni wapi?
Kwa kweli sipafahamu.
Mashewa hujatembea inaonekana. Kama umetembea lazima upajue Mashewa ni wapi.
Niambie basi ni wapi?
Wewe umetembea mikoa gani na mikoa gani?
Nimeenda Moshi, Arusha, Manyara, Singida, Tabora, Dodoma, Dar es Salaam, Tanga,
Ndio.
mikoa hiyo tu.
Mikoa karibia mitano ambayo umetembea, si ndio?
Ndio.
Utofauti wa hiyo mikoa ni kitu gani kikubwa zaidi kati ya mikoa yote hiyo ambayo umetembea?
Utofauti kwanza, mkoa kama wa Tabora ni mkoa mzuri, lakini ni mkoa ambao watu tu yani wapo tu simple tu. Tofauti na mkoa wa Dodoma ambao utafika. Mkoa wa Dodoma siri yake ni mzuri, lakini vitu ni ghali.
Asa ni mwenyeji wa wapi? Asilimia kubwa kabisa ambapo umekaa muda mrefu, yani ni mwenyeji kabisa.
Singida.
Okay.
Singida ndio mkoa ambao nimekaa kwa sababu nimesoma pale karibia miaka 11 niko pale.
Mkoa wa pili ambao ni ndo mwenyeji?
Dar es Salaam.
Mkoa wa tatu?
Tanga.
Tanga. Kwa Tanga una uhakika maeneo mengi unayafahamu.
Tanga sina maeneo mengi ninafahamu kwa sababu kule huwa siendi mara kwa mara.
Okay.
Na kule ndo nyumbani, kwa hiyo siwezi nikasema kwamba napaacha.
Sasa Mashewa ni kata ya wilaya ya Korogwe vijijini katika mkoa wa Tanga, Tanzania hii. Wakati wewe unasema Tanga ndo mkoa wako wa tatu na unajua Mashewa hujui iko wapi. Sasa hapa ndo umeambiwa Mashewa, ndo nakwambia mimi Mashewa iko ni kata ambayo ipo wilaya ya Korogwe vijijini katika mkoa wa Tanga. Siku moja utembelee kule
Itabidi nizunguke kwa kweli.
ndo utapajua. Aha, tuendelee.
Raia Mwema ni Kinana, yani ndo habari sasa inayoendelea hapo. Chama cha rudi kwa wenyewe. Bernard Membe arejeshwa kundini. Mangula astaafu umakamu mwenyekiti. Askofu Shoo agaragazwa. Askofu Mwaikala kupokelewa kishujaa Konde. Msajili akana kueleza kufukuzwa askofu. Wakazi Keko akida wamlilia Rais Samia. Habari kamili utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mwema.
Okay. Okay. Lakini pia panga pangua bandarini, vigogo wahamishiwa wizarani, mmoja ashauriwa kustaafu. Habari kamili ipo ukurasa wa 3 katika gazeti la Raia Mwema.
Watatu.
Unaona bwana.
Ndio.
Lakini habari ya Kinana na Membe ndio moja kati ya habari ambazo zimekuwa gumzo sana leo.
Habari kubwa sana, kubwa sana.
Ya Jamvi la Habari pia na lenyewe limeandika ni Kinana leo. Yaani ndio ka take headlines zote za magazeti ya leo. Yeah, ni moja kati ya watu ambao pia unajua wakati wa awamu ya 5 hawa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanachama wa CCM, lakini alitokea kutokea pale
Ndio.
wakawa wako pembeni kidogo.
Ndio, ndio.
Yeah, yani wakawa ni wanachama ambao tunajua Membe alihama akaenda ACT Wazalendo, akawa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanagombea pia rais, lakini tumeona this time pia amerudi tena kwenye chama chake.
Ndio.
Unajua bwana, ndo nasaga nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani, huwezi kwenda mbali kwa kweli, utarudi tu.
Okay. Yeah, lakini hii habari ya Membe kurudi CCM bwana ni baada ya kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya CCM ambacho kinaongozwa na mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan leo kimetangaza kumsamehe na kumrudisha wanachama Bernard Membe baada ya kuandika barua ya kuomba msamaha.
Okay. Kumbe aliomba msamaha kabisa.
Kaandika barua. Yes. Yes, na inasemekana kwamba kuna taarifa ambazo pia niliziona kwamba ameandika barua kama mara 3 hivi. Yeah, hajasamehewa. So ndo amekuja kusamehewa sasa hivi na amerudi kwenye chama chake. Yeye ndo anasema chama chake kwa sababu ni muda.
Ni muda mrefu sana yupo Kinana. Muda mrefu tangu mimi nazaliwa na Membe na namsikia CCM.
Membe.
Tangu nakuwa namsikia CCM Membe Membe Membe. Kwa hiyo ni chama chake kweli, ana haki ya kusema chama chake.
Yes, alikuwa waziri pia. Okay, sasa Jamvi la Habari limeandika IGP Sirro atangaza operesheni mwezi mmoja tokomeza ajali. Ajali pia zimekuwa gumzo.
Sana. Yaani tangu mwezi tuseme unaenda mwishoni, tangu katikati. Ni ajali kwa ajali, ajali kwa ajali mpaka leo. Watanzania mpaka wanajiuliza ni nini hiki jamani? Jinamizi. Wanakuambia jinamizi la ajali.
Jinamizi. Hivi jinamizi waga ni nini? Jinamizi ni nini? Sababu mpaka nizaliwe nasikiaga tu hivyo kitu lakini sijawahi kukiona.
Jinamizi. Mimi mwenyewe sina uhakika sana kwa kweli kwa kuelezea hilo jinamizi.
Ila unaweza
Ila tu watu wanavyochukulia ni kama upepo fulani hivi unaingia. Yaani kama ni ugonjwa wa hatari, mtu utasikia jinamizi limeingia jamani, tunaumwa sana. Hasa ndio hivyo watu wanachukulia tu jinamizi kwenye ajali. Sasa sijaelewa vizuri jinamizi ni mtu au ni kitu gani?
Okay, lakini pia uhakika wa wamiliki wa vyombo vya habari kuhakikisha magari yao yako salama, service na nini, ule umakini ambao wanaochukua ndo unasababisha haya yote kutokea. Sometimes hawachukui ule umakini kabisa.
Ni kweli. Kwa kweli. Yaani ni kitu ambacho watu wanatakiwa wakione sana, hasa hasa wanaoendesha magari. Sababu kama ukiangalia magari ambayo yanaenda mikoani au hizi daladala zetu hizi, watu wanakimbiza mno. Kwa hata ajali ikitokea mtu atasema jinamizi, wakati yeye mwenyewe anatumia kasi kuendesha gari lake.
Si mnawahi?
Labda.
Watu wanapanda ili kusudi wawahi wafanye mishe zingine. Watu wana mambo mengi ya kufanya.
Na wewe ukitokea tu ukamwambia dereva, bwana dereva punguza mwendo, wewe watakushambulia huko ndani.
Watu wanawahi ili wafanye issue zingine. Si kila mtu ana mambo mengine ya kufanya mengi tu baada ya hiyo.
Ni kweli.
Yeah, habari nyingine katika gazeti hili la Jamvi la Habari imeandikwa Dr. Chaura 4% wanaotumia mitandao wahanga ukatili mitandao. 4% wanaotumia mitandao wahanga ukatili mitandao. Okay. Serikali kulipa fidia wakazi bonde la Msimbazi.
Ndio.
Okay. Na katika gazeti la Wamachinga wameandika Kinana Membe warudishwa kundini. Shaka asema jina la Kinana linapelekwa leo kwenye mkutano mkuu maalum CCM Taifa. Kinana atachukua nafasi iliyoachwa na Mangula ambaye ameshaandika barua ya kung'atuka nafasi hiyo. Pia NEC imemrejesha wanachama CCM Bernard Membe. Serikali ya baini ukatili mitandaoni kuongezeka. Kesi ya Sabaya na wenzake kutolewa hukumu Mei 31. Profesa Mbarawa, kivuko cha abiria 3000 magari 80 kujengwa Magogoni Kigamboni. TPA yajivua ucheleweshwaji meli za mizigo. Hizi habari zote zimeandikwa kwenye gazeti la Wamachinga.
Wamachinga.
Gazeti la Uhuru.
Uhuru Vijijini inasema mambo yameiva. Mkutano mkuu maalum kufanyika leo Dodoma. Wajumbe kupitisha mabadiliko ya katiba ya CCM. Kinana kumrithi Mangula, makamu mwenyekiti bara. Hapo habari picha zinaonyesha Shaka Hamdu Shaka, Abdurrahman Kinana, Philip Mangula na Bernard Membe wakiwa katika mashati yao ya kijani.
Jezi hizo.
Kivuko cha kubeba abiria 3000 na magari 80 kujengwa Kigamboni. Mambo manne ya Rais Samia ndani ya CCM. Habari kamili utaipata ukurasa wa 14 wa gazeti la Uhuru Vijijini.
Okay.
Yeah. Hiki kivuko cha kubeba abiria 3000 hiki na magari 80.
Ambacho kinajengwa.
Kigamboni ni moja kati ya sehemu ambazo watu wengi wana sijui kama usafiri wa kutoka Kigamboni. Kwanza Kigamboni unaijua pako vipi mazingira yake wewe?
Kigamboni kule kumekaa vizuri tu.
Yaani pamekaa vizuri kwa kiaje?
Yaani kumekaa vizuri mazingira yake, alafu yani sana sana kule njia nyingi sana ni maji. Kwa hiyo kule ukitaka kufika haraka upite kwenye maji. Ukitaka kuchelewa ndo utazunguka. Utapita huku urudi huku, ila sasa alivyotuletea Magufuli barabara nani hapa ya ili daraja la Nyerere ndo kidogo watu hapo ndo wanapita hapo shortcut. Lakini ilikuwa upande uende Posta, upande Pantoni, urudi upande wa pili. Utoke upande wa pili urudi feri.
Yeah, sasa kutokana na issue ya Bernard Membe kurudi CCM imekuwa ni moja kati ya headlines kubwa sana, na watu wengi wameizungumza, mara kibao wamezungumza sana kuhusiana na issue ya Membe kurudi CCM. Of course kwa sababu ni moja kati ya vyama vyake vya mwanzo ambavyo yani ndo wakati anaanza siasa kaanzia CCM, so yule ni mwanafunzi, ni mwanachama, ni mwanafunzi kajifunzia mambo mengi CCM of course, lakini pia ni mwanachama wa CCM tena mkongwe wa muda mrefu. Sasa Membe ni mtu ambaye ni mwanasiasa ambaye amezaliwa Mei 9, 1953. Alikuwa mbunge wa jimbo la Mtama katika bunge la kitaifa la mwaka 2015 nchini hapa Tanzania. Mwaka 2016 alitaka kugombea urais kwa tiketi ya chama cha CCM, akashindwa kupata nafasi ya kugombea. Mnamo 2018 alilaumiwa katika gazeti la Tanzanite kwa kuwa alijaribu kumzuia Rais Magufuli asipewe nafasi ya kugombea tena mwaka 2020. Membe alifungua kesi ya machafuko jina dhidi ya gazeti na mhariri wake. Mwaka 2019 Membe aliitwa mbele ya kamati kuu ya CCM na kuhojiwa kuhusu mashtaka ya kula njama dhidi ya rais, akafukuzwa katika chama cha CCM 2019.
Ndio.
Baada ya kufukuzwa katika chama cha CCM alihamia chama cha ACT Wazalendo.
ACT.
Unaona bwana.
Ndio.
Akawa mgombea wa urais katika tiketi ya chama hicho mwaka 2020. Katika kampeni alionyesha juhudi kidogo tu. Baada ya uchaguzi aliondoka tena katika ACT. Mwaka 2021 Membe aliripotiwa kuwa alijitahidi kurudi CCM. Kwenye Oktoba 2021 alishinda kesi yake ya mwaka 2018 dhidi ya Cyprian Msiba ambaye ni mhariri wa Tanzanite aliyehukumiwa kumlipa Membe shilingi bilioni 6 za Kitanzania baada ya kumchafua. Na alimchafua baada ya kutoa taarifa kwamba Membe alijaribu kumzuia Rais Magufuli asipewe nafasi ya kugombea tena mwaka 2020. Ndipo Membe alifungua kesi ya machafuko ya jina dhidi ya mhariri ambaye ni Cyprian Msiba na gazeti la Tanzanite. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo imeandika Simba kucheza saa 4 usiku, anti ajiunga familia ya Mr.
Habari Leo.
Right. Habari kamili ipo ukurasa wa 21. Tanzania yapaa nafasi moja FIFA, Aisha Masaka atambulishwa rasmi Sweden. Hilo ni gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Gazeti la Nipashe upande wa michezo limeandika Kafu wapindua mechi Simba, Gendarmerie yazipeleka machinjioni saa 4 usiku. Chama cha usafirishaji cha ahidi usafiri kwa mashabiki, jeshi la polisi ulinzi mkali. Habari nyingine imeandikwa Aucho Feitoto kuikosa Azam. Hizo ni habari zote ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira upande wa michezo limeandika Simba akili zote kwa USGN, Manula na wenzake baadaye. Mechi ya Simba na Gendarmerie kuchezwa saa 4 usiku. Feisal Aucho waipa wakati mgumu Yanga. Ni wakati gani? Gazeti la Majira lina habari zote hizi za michezo, lakini gazeti la Raia Mwema upande wa michezo limeandika Aucho aiweka njia panda Yanga.
Rasmi Feitoto kuikosa Azam. Habari kamili kwa ukurasa wa 19. FIFA yachunguza madai ya Misri kunyanyaswa. Tulia Marathon Mei 6 Mbeya. Marathon, okay. Sawa. Gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo, habari kuu imeandikwa mechi dhidi ya USGN kupigwa saa 4 usiku.
Jamvi la Habari.
Diamond lazima nifanye show 02 Arena. Rais wa Kafu ayapongeza mataifa matano Afrika kwenda Qatar. Gazeti la Wamachinga upande wa sports limeandika Simba na Jendamali kuchezwa saa 4 usiku. Hii pia ni habari ambayo imeandikwa katika habari katika karibia magazeti yote kuhusiana na mechi hii ya Simba siku ya Jumapili saa 4 usiku. Saa 4 usiku inaonekana kama ni muda ambao watu wengi kama wanaona ndo Simba atashinda nini.
Hamna, wanawafuatisha hata wageni wao.
Okay.
Kwa sababu wenyewe wameshazoea sana kucheza usiku.
Gazeti la Uhuru limeandikwa habari kuu imeandikwa Feitoto avunja ukimya. Ni ukimya gani? Gazeti hili la Uhuru lina habari zote. Nafikiri hatuna la ziada pia hadi kufikia hapo.
Hamna la ziada.
Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 4 2022. Mimi naitwa Erasto Mashauri.
Mimi naitwa Halima Bakari.
Yes, kwa habari zaidi tembelea kwenye peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la EMTV ama Erasto Mashauri, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya EMTV.